Tunahitaji wananchi waelewe kwamba kupata kiongozi mwadilifu, na sio tu uadilifu, mwenye maono, mwenye uwezo wa kuongoza, mwenye uwezo wa kuwaunganisha wananchi, mwenye uwezo wa kuchukua mawazo yao sio ya kwake, itawasaidia sana katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuliko sijui nisemeje, kuliko kitu kidogo fulani ambacho anadhani kwamba kinaweza kikamfaa kwa siku mbili atakazokuwa amepewa. Kuna mahali pengi tunaenda tunasikia sauti za wajumbe, kwa mfano, ukikaa nao kwenye vijiwe wanakuambia sasa hivi anayekuja kutuomba kula ajipange. Ajipange kwa kufanyaje? Jamani, wakati mwingine tuelewe kwamba haya ni mambo muhimu na tunataka wananchi wayafahamu kwa uzito huo, na ndio maana baadhi ya taasisi ambazo tumekutana kwenye ratiba ya leo ni taasisi ambazo zina mitandao nchi nzima. Tunapotoka hapa tukafanye kazi ya kufikisha elimu hii kwa wananchi, ili kwa kweli tutumie haki yetu ya kuchagua viongozi wazuri ambao hawajatumia ushawishi wa rushwa ili kupata nafasi za kutuongoza.
Lengo kuu la leo ni kuangazia namna gani tunaweza kama wadau kuweza kuwashirikisha wananchi waweze kuona athari za rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi. Nadhani tumeona sasa tuko katika vuguvugu la watu kutia nia na kadhalika, lakini pia tumeona kuna clips za hapa na pale, kuna matukio hapa na pale ambayo yanahusisha masuala ya rushwa. Tumeona wananchi wakiwa wameonyesha kurudisha pesa na kadhalika. Sasa okay, either ni maigizo au la, lakini tunatamani hiyo iwe ndio hasa ile spirit ambayo iko ndani ya wananchi, kwamba wanapoona kwamba mtu anakuja anatanguliza kutoa rushwa, then waweze kuuliza kwa nini anatanguliza kutoa rushwa, je, ana nia njema au la.